Tunza ushuhuda.
Ha ha ha, Chatumbo. Chatumbo. Oh, Chatumbo. Chatumbo. Ha ha, Chatumbo. Chatumbo. Chatumboni. Chatumbo. Unamuua ndugu yako kwa sababu Chatumbo. Unamsaliti Yesu kwa sababu Chatumbo. Unaikana imani kisa Chatumbo. Chatumboni, chatumboni, chatumboni. Chatumbo. Unakitumia vibaya hicho chakula, unakitumia vibaya hicho chakula. Ungejua siri yake ungekitumia vizuri, ungejua nguvu yake ungekitumia vizuri. Mume akitoka kazini, cha kwanza ulizia cha tumbo, asipokipata hicho ugomvi huanzia hapo. Asipokipata hicho ugomvi huanzia hapo. Ili mama mkwe akuheshimu muandalie Chatumbo. Ili baba mkwe akuheshimu muandalie Chatumbo. Usipofanya hivyo upendo pale hakuna. Usipofanya hivyo ndoa yako majaribu. Chatumbo, Chatumbo. Chamunda, Chatumbo. That's the food. Chatumbo. There is the power in food. Chatumbo. Chatumbo.
Ukitaka watu wakupe pesa we wape, sherehe yako ipendeze wewe leta.
Chatumbo. Chatumbo.
Ukitaka mambo ya vulugike kikose,
Chatumbo.
mwenye suti na asiye na suti wote huvurugika.
Kumbuka ule wakati wa Yesu. Kumbuka ule wakati wa Yesu. Yesu alipobariki mikate na samaki wawili, vurugu zilitokea na watu kusukumana. Nunguniko kubwa la Waisraeli jangwani, Musa, tumekosa chakula, ni wapi tutakula? Musa, hatuna Chatumbo. Tutaishije bila Chatumbo. Oh, Musa, hatuna Chatumbo. Tutaishije bila Chatumbo. Esta aliandaa kalamu. Esta aliandaa kalamu. Mfalme alipoona vile akamwambia tamka neno Esta. Mfalme alipoona vile akamwambia tamka neno Esta. Esta akamwambia mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu Hamani. Mfalme akasema mtoeni nje Hamani. Mfalme akasema mtoeni nje Hamani. Hiyo yote, hiyo yote, chakula, kalamu, jamani, jamani, chakula ni kitu cha ajabu sana. Ili uonekane kiongozi bora, lazima nchi iwe na chakula cha kutosha. Hata bei ya vyakula ikipanda, wananchi hulalamika. Iwe sherehe au misiba, watu Chakula, lakini msiba au sherehe ukiwa hauna chakula, watu hawaonekani kabisa. Hata kama mtu alikuwa akikudai, akikuitia kwa hasira, ukimwandalia chakula kitamu mezani, hasira yake inatulia. Wanafiki wengi na waongo wengi ulopoka wakati wa chakula. Viongozi wengi huwadanganya wafuasi wao kwa chakula tu. Kila mtu anatafuta pesa ili akanunue chakula. Ili mwanamume uheshimike, chakula kiwemo cha kutosha katika familia yako. Mwanamke anayejua kupika vizuri chakula ni heshima kwa mume wake. Rafiki, tumia vizuri chakula, maana kuna nguvu.
Food. There is a power in food. That's the food. There is a power in food.
Hicho chakula
Tumia vizuri,
wengine wanakufa hapo,
tumia vizuri,
wengine hubarikiwa hapo.
Tumia vizuri,
Kuna nguvu.
Tumia vizuri. Wape chakula yatima na Mungu atakubariki. Wape chakula wajane na Mungu atakubariki. Wape wale wahitaji na Mungu atakubariki. Wape wale wasiojiweza atakubariki. Usimwage chakula, usimwage chakula. Kuna nguvu kwenye chakula, kuna nguvu kwenye chakula. Isaka alimbariki Yakobo kwa sababu chakula. Eliya alimbariki mama wa Sarepta kwa sababu chakula. Malaika alitoboa siri kwa Ibrahimu kwa sababu chakula. Usimwage chakula, usimwage chakula. Kuna nguvu kwenye chakula, kuna nguvu kwenye chakula. Ndugu zake Yusufu walimuinamia kwa sababu chakula. Adamu na Hawa walilaniwa kwa sababu chakula. Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile chakula. Usitupe chakula, usifiche chakula, usizihaki chakula, usiharibu chakula. Kuna nguvu kwenye chakula, kuna nguvu kwenye chakula, kuna nguvu, kuna ushindi. Oh, kuna nguvu kwenye chakula, kuna nguvu kwenye chakula, kuna nguvu, kuna nguvu. Kiheshimu fanya kazi upate chakula.
Chakula.
Kuna nguvu kwenye chakula, kuna baraka